Kuomba msikilizaji wangu siku ya leo nikizungumzia Chuo Kikuu cha Dodoma kilichopo katika viunga vya jiji la Dodoma nchini Tanzania. Mazungumzo haya yapo katika makala haya ambayo ni kazi iliyofanywa na Mwanakwetu tangu Novemba 19, 2020, miaka karibu minne iliyopita hadi Januari 16, 2024. Kengele ya mshtuko kwa Mwanakwetu juu ya taasisi hii ya elimu ililia masikioni mwake mapema Julai 2020. Kama shajara ya Mwanakwetu ilivyonukuu maelezo haya yaliyotolewa na dada mmoja, jina linahifadhiwa. Kaka Makwega, katika idara yetu kila mara wanachukuliwa madaktari wa falsafa kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Wanafika hapa wanapewa ukuu wa idara katika wizara zetu. Wanapofika sisi tunapewa kazi ya kuwafanyia orientation ya namna tunavyofanya kazi. Sisi tunapofanya kazi tunapimana uwezo. Tunajiuliza kwa nini serikali isiwapandishi waliopo katika idara hizi? Akipanda aliyopo hakuna haja ya mafunzo yoyote, kazi inaendelea tu. Shida ya madaktari wa falsafa wanaokuja hapa sio wote wenye uwezo. Sasa inakuwa shida na ukichanganya na ugeni wao katika taasisi. Jamani, nyie mnaoandika, nyie waandishi wa habari, andikeni juu ya haya. Hii ni nchi yetu sote. Mwanakwetu alilibeba jambo hilo vizuri, lakini alijaribu kutaka kujua zaidi na kujipa muda mno kwa pande zote mbili kutafuta majibu. Je, linalosemwa lina kweli au ni kupambania nafasi? Mwanakwetu alijaribu sasa kuingia ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma na kutaka kujua, je, ndani yake kuna nini? Na kuomba msikilizaji wangu nieleze ukweli kabisa, huu ni ukweli wa Mungu. Sijawahi kabisa kusoma chuo kikuu hiki, japokuwa wapo maprofesa kadhaa, madaktari kadhaa wa falsafa na waadhiri ambao nimesoma nao katika hatua kadhaa za elimu, huku Mwanakwetu nikifahamu kuwa hata uwezo wao hawani na wataja ulivyokuwa na hata alama zao. Kwa kuwa Mwanakwetu nilipokuwa chuo kikuu nilikuwa mjumbe wa seneti ya chuo nilichosoma, na kazi mojawapo ilikuwa ni kupitisha matokeo ya taaluma chuoni hapo. Hapa hali ni mbaya. Kuna wanachuo wanafeli kabisa, wakati mwingine hadi wanachuo 2000, maana hiki ni chuo kikubwa chenye wanachuo wengi kutoka vitivo mbalimbali. Sasa kibaya, wanachuo hao wanaofeli wanafeli kabisa na wanakosa sifa za kubaki chuoni, lakini wanabaki chuoni huku wakizunguka huku na kule. Wazazi majumbani hawatambui kuwa mtoto wake huko chuoni amefeli. Pengine amefeli mwaka wa kwanza, anakaa hapo muda mrefu. Hawa waadili na mawadeni sio wafuatiliaji wazuri. Inawezekana mwanachuo akakaa hata bwenini muda mrefu. Baada ya miaka mitatu huyu aliyefeli akirudi nyumbani anaonekana amemaliza vizuri chuo, anangoja kupata kazi eti. Cheti hana na hawezi kupata kazi. Wazazi wameingia hasara na hata serikali hiyo imeingia hasara ya pesa na hasara ya muda. Mwanakwetu alikwenda mbali na kutaka kufahamu hali ikoje kwa wale wanaosoma shahada za pili, yaani uzamili na uzamivu. Nia ni kutaka kufahamu zaidi juu ya chuo hiki. Hapa wanachuo wa shahada ya uzamili na uzamivu wana overstay, yaani wanakaa chuoni muda zaidi ya ule uliopangwa katika kitabu cha mwongozo wa masomo. Mathalani hapa zipo kozi za shahada ya uzamili ni ya miezi 18. Mimi hapa nilipo nina miezi 36 sijamaliza mafunzo yangu. Tulikuwa katika kundi la karibu wanachuo 50, ndani ya miezi 18 walihitimu wanachuo wasiozidi 10, na hata mwaka mmoja kabla yetu katika kozi yangu hakuhitimu hata mwanachuo mmoja. Hapa wapo wanachuo wanaosoma zaidi ya miaka 3 hadi 4 kwa overstay badala ya mwaka mmoja na nusu. Jambo hilo lilimshangaza mno Mwanakwetu, maana wanaosoma shahada za uzamivu na uzamili wengi wao ni watu wazima na wana kazi. Je, inakuwaje huko kazini kwao? Je, inakuwaje kwa familia zao? Familia inaweza kuona mama au baba amekimbia familia yake, labda ameanzisha mji mwingine, kisa ni overstay. Hiyo pia ni hasara kwa jamii na anayelipa karo, huku hilo likiumeza muda wa jamaa hao kurudi kazini na kufanya kazi. Tunatambua sisi tumeshika katika makali, wao wameshika katika mpini. Tukivuta na wao wakivuta, tutapata madhara sisi wenyewe. Ndugu huyu alimwambia Mwanakwetu.
Mwanakwetu siku hiyo alitoka hapo Chuo Kikuu cha Dodoma na kurudi Chamwino Ikulu, na akiwa njiani akasema moyoni, swala hili ngoja nilipe muda mrefu na kulifuatilia hatua kwa hatua, yani mwaka 2020, 2021, 2022, 2023 na sasa Mwanakwetu ni 2024. Mwanakwetu alibaini kuwa wanaosoma shahada ya uzamivu na uzamili ndani yake yapo haya. Wanachuo hao huwa wanafanya tafiti ambapo kila mwanachuo huwa analo andiko analolifanyia kazi na kukusanya takwimu huku na kule. Wanachuo hao hupewa majukumu hayo. Wahadhiri wawili huwa na majukumu ya kupitia andiko hilo, alafu wanawasiliana kwa barua pepe kukagua kazi namna inavyoendelea. Mwisho wa siku andiko hilo hufanyiwa wasilisho mbele ya wahadhiri kadhaa. Hapo Mwanakwetu alifuatilia katika kundi la wanachuo zaidi ya 50 na baadhi ya wanachuo watano tu mawasiliano yao na wahadhiri wao. Mwanachuo mmoja kati yao watano waliofuatilia Mwanakwetu alisema, nilikuwa natuma maandiko yangu katika barua ya pepe ya mhadhiri, hakuwa anajibu kitu kwa muda mrefu. Muda ulikwenda, sasa nikaamua niandike barua na kuiweka kupitia chumba cha ofisi yake chini ya mlango. Muda ulipita na nilishindwa kuhitimu kwa wakati. Hapo Mwanakwetu alibaini kuwa kuna baadhi ya wahadhiri wanapata kazi za miradi ya pesa na hawatilii maanani juu ya maandiko ya wanachuo wao, na hakuna anayehoji kama hawajatimiza wajibu wao. Mwanachuo huyo akasema kuwa mwaka huu wamehitimu watano tu na 40 na ushie hawakuhitimu, na hata hao waliohitimu uwezo wao tunaufahamu. Wengine walikuwa viongozi serikalini na wengine ni wanachuo kutoka mataifa jirani. Sisi Watanzania wenye chuo wanatunyima, wanatunyanyasa. Hilo halikubaliki. Hiki ni chuo chetu. Mwanakwetu alibaini kuwa kumbe hata haya malalamiko upande wa makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma taaluma Profesa Razak Lokina anafahamu, na majibu yake yalikuwa haya: jamani, chuo hiki cha Dodoma kinatamani wanafunzi wote wa shahada za juu wamalize masomo yao kwa wakati na muda stahiki. Wakuu wa idara, wasimamizi, watafiti na watumishi wanaombwa kuwasaidia wanafunzi ili watimize ndoto zao. Kwa hakika hapo Mwanakwetu alijifunza jambo moja kubwa kutoka katika taasisi ya umma.
Kopa Walinatuse Nkibale, Hamisi Simba Mbeleko, Mwananyamala upo.
Mwanakwetu siku ya leo anashauri nini? Kazi ya kufanya ukaguzi wa tafiti za wanachuo wa shahada za uzamivu na uzamili zitumwe pia kwa mkuu wa chuo taaluma, na kama kuna mhadhiri hajatimiza wajibu wake achukuliwe hatua ndani ya kipindi kifupi baada ya andiko kutumwa katika barua pepe, ambapo kila mhadhiri atakuwa makini kwa majukumu yake. Wahadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma wafuatiliwe mahudhurio yao kazini yakoje, isipokuwa kwa wale wagonjwa tu tuwaache wapate matibabu. Chuo Kikuu cha Dodoma kijenge ujirani baina yake na wazazi, walezi na waajiri, pia na wanachuo wanaosoma chuoni hapo, na kuwatumia taarifa za na mwenendo wa kitaaluma wa wale wanaowafadhili na wale watoto wao. Mwanakwetu anashauri pia kila mzazi na mlezi mwenye kijana wake anayesoma chuoni hapo anatakiwa kufuatilia mwenendo wa mtoto wake ukoje, kuepusha kufeli na kubaki kuzurura jijini Dodoma. Mwanakwetu anashauri kuwa serikali inapaswa kuwachukulia hatua wahadhiri wote ambao wanasababisha overstay kuanzia mwaka 2024 kurudi nyuma. Sambamba na hilo, waadili na wanachuo wa kila kitivo wabadilishwe, na hilo liende sambamba na mawadeni wote kubadilishwa. Mwanakwetu anashauri mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma Dr. Stergomena Tax, yeye anaonekana muda mchache chuoni hapo, huku akionekana kama mgeni tu. Nafasi hiyo itangazwe kwa umma, watu waombe kazi hiyo, apewe mtu ambaye atakuwepo chuoni hapo muda wote. Dr. Tax anayo majukumu mengine ya kisiasa, hivyo abaki na majukumu ya kisiasa tu. Lakini pia kwa makamu mkuu wa Chuo Kikuu Dodoma Profesa Lugano Kusiluka aondolewe kwa manufaa ya umma, kwa maana analalamikiwa sana na yeye amekuwa bubu kujibu maswali yanayoulizwa dhidi ya chuo chetu cha Dodoma, chuo cha umma.
Mali ya Watanzania. Kumekuwa na madai kuwa kila mwanachuo anaye overstay chuoni hapo analipa shilingi 100,000. Hiyo ni pesa nyingi, ifutiliwe mbali mara moja, maana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanalipa chini ya shilingi 40,000. Pesa iliyokusanywa kwa miaka mitano hiyo 100,000 nyuma, yani hiyo pesa ya overstay ifanyiwe uhakiki, ilipelekwa wapi na nani alitumia pesa hiyo. Kwa taasisi zinazofanya vetting wawe makini mno. Tanzania ni nchi ya watu na watu wao wanafuatilia mambo yao juu ya kuchukuliwa kwa madaktari wa falsafa kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma na uwezo wao katika kazi na hata kile kilichopo nyuma ya pazia. Mwanakwetu pia anatambua na kuheshimu kuwa wapo madaktari wa falsafa baadhi waliotoka chuo hiki wenye uwezo na wanaotendea haki nafasi walizopewa, na kuna ushuhuda mwingi wa watu wanaofanya nao kazi wanasema. Mwanakwetu anashauri kuwa Chuo Kikuu cha Dodoma ipigwe marufuku kwa waadhiri wake wanaofanya kazi chuoni hapo kujiendeleza kimasomo hapo hapo chuoni. Wao sasa wakasome vyuo vingine kuepusha upendeleo baina yao katika idara wanazofanyia kazi. Mwisho, viongozi wa serikali ya wanachuo wa Chuo Kikuu cha Dodoma, yani rais wa wanachuo, ni vizuri akatoka kwa wanachuo wa shahada ya uzamivu, yani PhD. Hii itakipa heshima kubwa chuo hiki, na hilo linafanyika hata katika Chuo Kikuu cha Kenyatta nchini Kenya. Lakini pia hii itampa uwezo wa rais wa chuo hiki kujiamini na kuweza kueleza shida za wanachuo ambao ni watoto wetu wa Kitanzania. Mwanakwetu upo? Kila mmoja anapaswa kufahamu kuwa Chuo Kikuu cha Dodoma ni mali ya Watanzania, ni chuo kikuu kikubwa kilichojengwa hivi karibuni. Waliopewa dhamana wanatakiwa kuvivaa viatu hivyo, na kama viatu haviwatoshi wawapishe wengine. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.